Ebana, kulingana na posti ambazo alikuwa akiziposti jamaa ambaye anafahamika kwa jina la DiamondPlutnumz katika ukurasa wake wa Instagram, na maanisha posti ambazo alikuwa akimposti mwanadada ZUCHU ambaye yuko chini ya record label yake ya Wasafi na ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana. Sasa picha ambazo jamaa alikuwa anaziposti katika ukurasa wake wa Instagram, namzungumzia Diamond, alikuwa akiposti picha za mwanadada ZUCHU na kuweka emoji za kopakopa. Nazungumzia tarehe 28 ya mwezi wa 10, tarehe 14 ya mwezi wa 10 na tarehe 21 ya mwezi wa 8 mwaka huu. Hizo ni posti ambazo DiamondPlutnumz ameziposti na ni za juu juu tu. Tukishuka chini kuna posti ambazo alishai kumposti pia ZUCHU, lakini nimechukulia hii za hivi recently ama the current one, na tukaona Diamond alikuwa anamposti mwanadada ZUCHU na kuweka emoji za love love, lakini watu wengi walikuwa wakijiongeza sana upande wa comment section. Sasa hivi sasa kuna kitu kipi ambacho kimeweza kutokea? Ebana, ZUCHU na MBOSSO design fulani hivi kama wameingia kwenye mahusiano. Ebana, inafahamika kwa jina la Slimvevo underscore katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu kama nilivyotokea kukutajia, na kitu cha msingi kabisa usite kunifollow mimi hapa katika Audiomack yangu ili uweze kupata podcast zangu kule. Natumia jina moja tu, Slimvevo underscore. Ebana, what's popping, what's trending ni kuhusiana na story ya mwanadada ZUCHU na jamaa ambaye anafahamika kwa jina la MBOSSO Khan. Ebana, tunafahamu wametoa nyimbo yao mpya ambayo inafahamika kwa jina la ya Your Love ama Galagala, na inafanya vizuri sana, iko namba 2 kule YouTube trending. Lakini kwenye ngoma hii hapa ama ku trend kwa hii nyimbo kumekuwa kuna vitu vingi sana vikizuka katikati, na watu wakasema kwamba MBOSSO design fulani kama anamshika sharubu mtu mzima DiamondPlutnumz. Kwa nini? Hii ni mara baada ya Diamond kuonekana naye akimposti sana mwanadada yule pale na kuonekana kama amevutiwa naye, na hayo ni maoni ya watu kwenye zile posti, lakini Diamond alikuwa akiposti picha anaweka emoji za kopakopa. Sasa siku ya leo bana, tumeweza kumuona MBOSSO na mwanadada ZUCHU wameweza kutrend kinoma noma, na hii ni mara baada ya MBOSSO mwenyewe kushindwa kuvumilia. Bana, MBOSSO katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti video ambayo ya mwanadada ZUCHU alikuwa ameiposti, lakini mwanadada ZUCHU aliweza kuiposti wa kwanza katika ukurasa wake wa Instagram. ZUCHU alianza kuandika ama aliweza kuiposti video hii hapa na kuandika kwamba you touch me slowly na cheka cheka mwenzio, na akaishia kumtag MBOSSO na akaweka emoji ya ua rozi, hashtag for your love. Lakini mwenyewe MBOSSO akaja akareply chini kwamba hapo na kwenye giza giza totoro wewe ndo mwangaza wangu, ZUCHU wewe unanifanya hivyo. Na ZUCHU pia akareply huo ni ukorofi. Bana, hiyo ni video ambayo aliweza kuiposti mwanadada ZUCHU, na MBOSSO akaja akaichukua akaiposti kwake pia, akasema kwamba good morning mchumba wangu ZUCHU, na akaishia kumtaga akaandika hashtag for your love, hashtag galagala, na ZUCHU akaweza kureply katika sehemu ya comment section kwamba good morning. Lakini kitu ambacho kimeweza kutrend sana ni comment ambazo zimeweza kutokea katika hii video ambayo ameiposti ZUCHU na MBOSSO akaweza kuiposti at the same time. Katika ukurasa wa Instagram wa mwanadada ZUCHU tumeweza kuona komenti zake na za watu wengine, lakini watu wanasema kwamba wenzenu walianza hivyo hivyo. Huyu anaitwa Star User anasema hata wenzenu walianzaga hivyo hivyo na mwishoni ukasikia kampa mimba. Star User akaenda kusema kwamba yani ZUCHU umeimba kiupole hadi hatari. Na wewe mdau wangu wa nguvu, chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, usite kutupisha comment yako. Nini mawazo yako kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea? Je, ni kweli mwanadada ZUCHU na MBOSSO wameingia kwenye mahusiano kama MBOSSO alivyotamka kwamba mchumba wangu ZUCHU ye mwenyewe, na MBOSSO anataka kumpiku bosi wake ambaye ni DiamondPlutnumz, ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Maoni yako ni kitu cha msingi sana. Huyu anaitwa Zohabeni anasema kiunguja kitundu hiki, walai we na MBOSSO mkitoa album itakuwa the best combination yako na MBOSSO ni ya moto. Lakini trending ama kitu ambacho kiliweza kutokea hakikuishia hapo, bali picha ama video MBOSSO pia naye alijirekodi nyingine sasa kuacha ya ZUCHU na kuandika kwamba Mi mtoto wa udongo mvua siwezi, hashtag for yourlove, akamtagi ZUCHU na akasema kwamba nyimbo inapatikana katika digital platform zote. Bana, kitu ambacho anakifanya MBOSSO ni kwamba mistari ambayo anaimba ama caption ambazo anaziandika ni zile ambazo wameandika kwenye nyimbo, wamezihamishia katika posti zao. Na ZUCHU akaandika kwamba kitanda kiwe sahani mpenzi, ni kule ni kufahidi, hashtag for yourlove. Bana, mimi nikasema so issue sehemu za comment section mimi nitaishi nazo sana. Na upande wa MBOSSO watu wengi wanasema kwamba nakubali sana pale WCB wao unajua kuliko wote kuimba, lakini mwingine anasema kwani mko kwenye mahusiano? Na upande wa pili tukamwona pia Esma ameposti na kucomment pale. Kikubwa ni kwamba watu kwenye sehemu ya comment section wameweza kujudge kwamba wawili hawa hapa wako sehemu ama wako katika mahusiano. Na kitu ambacho pia tumeweza kukiona ni kwamba MBOSSO na ZUCHU wanapromote nyimbo yao. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema hivyo ndo kitu ambacho nimeweza kukiona ni kwamba wanapromote nyimbo yao. Huku upande wako una maoni gani? Ni nyimbo tu ama kuna kitu pembeni? Kwa sababu tumezoea watu huaga wanaanzia kwa nyimbo. Mfano kama Kusa ametoa nyimbo yake ya Wish, lakini amemwimbia mpenzi wake ambaye ni Aunty Ezekiel ambaye ni ya ukweli. Kitu kingine tuliweza kuona pia kwa bosi wake huyo Diamond alishawahi kuimwimbia Zari. Kwa hiyo watu wameassume kwamba hicho kitu kipo, kwamba sio nyimbo tu, hadi nje ya nyimbo hawa watu wako kwenye mahusiano. Kwa upande wako wewe hicho kitu unakichukuliaje? Usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma kutupisha comment yako, kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, na Audiomack pia jina ni moja Slimvevo underscore. Itakuwa imekaa kizazi sana kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Ebane, hadi wakati mwingine tena, bye bye, ciao.